أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. وكان بالمؤمنين رحيما. تحياتهم يوم يلقونه سلام. تحياتهم يوم يلقونه سلام. تحياتهم يوم يلقونه سلام.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا، إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين، وبشر المؤمنين، وبشر المؤمنين، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وتوكل على الله وتوكل على الله، وتوكل على الله، وتوكل على الله. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله، وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
Mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika siku ya leo, tumebahatika kuwa naye Ustadh ama Shekhe Abdul Jabbar Maulidi Msema. Mimi nataka kukueleza tu kama ilivyo kawaida, mabingwa wanakutana hapa na leo tumekutana na huyu bingwa msomaji wa zamani. Tunaposema wa zamani katika umri aliokuwa nao, basi kuna mambo mazito ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Labda yeye ndio anaweza akatueleza ametokea wapi mpaka leo hii tunamuita Abdul Jabbar Maulid Msema akiwa ni ustadhi ambaye amepita mwingi katika kusoma Qur'ani tukufu. Naam, Abdul Jabbar Maulid Msema, hebu mtu anataka kumjua Maulid Msema ni nani?
Bismillahi rahmani rahim. Mimi kwa jina naitwa Abdul Jabbar Maulidi Msema, ni mzaliwa wa Kondoa katika kitongoji cha Machombe.
Naam. Ndio. Ndio.
Kipindi hicho vijiji vilikuwa bado.
Ndio.
Nimezaliwa mwaka 1967.
67.
Nimezaliwa mwaka 1967 katika kitongoji hicho cha Machombe. Baadaye mzee wangu akatoka hapo Machombe kwenda sehemu moja ambayo inaitwa Songa Mbele kwa sasa, kwenda kutafuta mashamba. Kipindi hicho kulikuwa mashamba ni shida, kwa wamehamia Songa Mbele huku, basi ikawa nimekulia huku, nimesoma shule, nimemaliza, na katika suala la Qur'ani nimesoma kwa mwalimu wangu wa kwanza kabisa ambaye nimesomesha alifu ni Mwalimu Ibrahim Dabo.
Ndio. Ndio. Mwalimu Ibrahim Dabo yupo hai huyu mzee?
Ibrahim Dabo yuko hai, yupo hai na kazi yake ni hiyo hiyo ya kusomesha.
Alhamdulillah. Na kazi yake ni hiyo hiyo. Alhamdulillah. Naam.
Nimeanzia hapo, baadaye nikaenda kwa mwalimu wangu ambaye ni babangu mdogo, anaitwa Mwalimu Musa Omari Ndidi.
Omari Mdidi.
Ndidi Ndidi.
Ndidi. Aha.
Kwa hiyo nikasoma hapo, baadaye nikatoka mwaka 90 nikaenda Bagamoyo, lakini wakati huo nilikwisha oa tayari.
Sawa. Aha.
Nimetoka niko nyumbani kwangu nikaenda Bagamoyo na kusoma kwa Sheikh Ramia miaka kama mitatu hivi,
Aha. Umeenda Bagamoyo mwaka gani?
mwaka 90 na
90. Ukakaa pale miaka mitatu. Maana yake 93 ukatoka.
miaka mitatu, na 93 sasa ndio nikarudi kijijini, na ndio 93 hiyo nimeanza kuisoma Qur'ani.
Okay.
Naam.
Aha. Sasa nyinyi mlikuwa mapacha, mimi nataka kujua mapacha nyinyi ilikuwaje mpaka mkawa mapacha?
Naam. Mapacha baada ya kutoka mimi masomoni nikiwa nasoma Qur'ani Bagamoyo, mdogo wangu Bwana Swale akapenda ile Qur'ani, akasema na mimi hapana, na mimi natoka.
Kwa kutoka Bagamoyo. Ndio.
Yeye alitoka akaenda Tamta kwenda kusoma elimu ya Qur'ani pamoja na elimu nyingine hizi za sheria.
Ndio. Ndio.
Basi baada ya kusoma kule, alivyorudi sasa nyumbani na yeye miaka ya 2000 tukaanza kusoma sasa kwa pamoja, kusoma 2000 mpaka 2004.
Ndio.
Ikabidi tena yule Bwana Swalehe akawa ametoka katika maeneo haya akawa Dar es Salaam hii akawa amerudi kijijini.
Yaani katoka Dar es Salaam hii kaenda nje. Okay.
Na wakati huo sasa tuko tunapata darsa ambayo ya tajwid haswa kwa Ustadh Adam Ahmad, na ndiko tulikochukulia ule umapacha ule tumejifunzia hapo.
Mlirudi Dar es Salaam na yeye akawa Dar es Salaam, mkaenda kwa Ustadh Adam Ahmad,
Dar es Salaam, Dar es Salaam Ahmad,
Adam Ahmad.
Adam Ahmad.
Aha.
Tukawa tumesoma pale na ndiko umapacha ulikotokea pale. Sasa wakati tukisoma hivyo tukaingia kwenye mashindano ya Qur'an mwaka 2007
2007 hiyo.
mashindano ya Mtoro, tukawa tumeingia pale tukawa ni watu wa namba 3.
Yanasimamiwa na nani mashindano hayo?
Yanasimamiwa na Shekhe Yahya Hussein. Sheikh Yahya Hussein ndio alikuwa anasimamia mashindano hayo.
Ndio.
Basi tulivyotoka katika mashindano ya Mtoro tukawa kuingia kwenye mashindano ya msikiti wa Idrisa, ambapo ni mwaka uliofuatia mwaka 2008, na sisi pale tukabahatika kushika namba 1 katika mimi na pacha mwenzangu, tukawa tumeshika namba 1 msikiti wa Idrisa.
Ndio. Ndio. Wewe na mpacha mwenzio.
Kwa hiyo tangia hapo sasa tulikuwa miaka miwili, yani tumesoma tangia 2007 hata 2008, 2009 ndio tukaja tukawa watu wa kwanza, lakini 2007 tulikuwa ni watu wa pili baada ya kushika Machupa yule Machupa, Athmani Machupa yule alikuwa namba 1 na sisi tukawa wa pili.
Kwa Mtoro huku mlipata Athmani Machupa. Msimamizi mkuu kote huko ni Sheikh Yahya bin Hussein marehemu hivi sasa.
Shekhe Yahya bin Hussein. Naam, marehemu sasa.
Inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe na ampandishe daraja kwa kuipenda sana Qur'ani.
Amin, amin, amin inshallah.
Alikuwa akipenda sana mzee huyu Qur'ani tukufu.
Yeye alipenda sana hivyo, alipenda sana. Maana na baada ya kusoma ile Qur'ani, Sheikh Nuruddin bin Hussein ndio katupa jina hili. Ni hivi nyinyi ni watu wa mtu mmoja? Tukamwambia sisi baba yetu mmoja. Akasema kuanzia sasa hivi taitwa mapacha.
Ala, kumbe jina hilo limetoka pia kwa Sheikh Nuruddin bin Hussein Ash-Shadhili.
Kwa Sheikh Nuruddin bin Hussein. Na wakati anatamka maneno haya Sheikh Yahya bin Hussein yuko mbele pale na anayasikia.
Okay.
Na hata katika kutangaza washindi alisema watu wa pili ni mapacha.
Okay.
Naam.
Zawadi mligawana vipi sasa siku ile baada ya kupata?
Zawadi siku ile baada ya kupata ushindi huo namba 2 zilikuwa ni simu. Tulipewa ni simu kila moja ya kwake, maana mgeni rasmi na nakumbuka alikuwa ni Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein ndio alitukabidhi, na ndio alitukabidhi zawadi zile.
Okay. Mohamed Shein. Simu.
Simu zilikuwa
Simu aina gani kama unakumbuka?
simu, nakumbuka simu ile ilikuwa ni Nokia.
Nokia zamani ukipata ile kipindi hicho wewe ni mtu uko vizuri.
Nokia ile za zamani, uko vizuri. Uko vizuri.
Okay.
Na
Okay, tumepata mashindano yako ya mwisho ambayo uliweza kushinda ni yale ya Idrisa, si ndio?
ya Idrisa, naam.
Okay, na yote hayo mkiwa mapacha.
Tukiwa mapacha.
Okay, changamoto gani umezipata kutokana na kuisoma Qur'an?
Changamoto zilizoko ni Namna ya kuweza kuiendeleza hii Qur'ani, manake changamoto zipo za kawaida. Manake changamoto kwa sasa hivi, maana kipindi cha mwanzo kile tulikuwa tukikutana watu wote tukifanya mazoezi kwa Sheikh Yahya bin Hussein, lakini baada ya kuondoka huyo, basi tena ikawa kila mmoja kivyake, basi inakuwa ni maana tulikuwa tunabadilishana mawazo wakati tukikutana wote, soma huyu anasoma, huyu anasoma, huyu anasoma, mpaka hata mnapambana, unajua kumbe fulani yuko hivi, kumbe fulani hivi, na unapata kuongeza juhudi.
Ndio. Ndio, ndio. Mnapambana pale.
Lakini sasa hivi kila mmoja yuko kivyake, basi inakuwa upati naam, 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 naam.
Kwa hiyo unakuwa upati changamoto kubwa. Basi mimi nikushukuru sana kwa kazi nzuri hiyo, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri, na hasa kwa wale wote wanaohudumia Qur'ani tukufu.
Amin inshallah, amin inshallah.
Sasa Sheikh Abdul Jabbar Maulid Msema, hebu mengi umetueleza, sababu ya wewe kufika hapa BAKWATA makao makuu ilikuwa ni nini sababu yake hasa?
Naam. Sababu ya kufika BAKWATA makao makuu ni wakati nilipokuwa kijijini, alikuja mufti wa kwanza kabisa Sheikh Hemed bin Jumaa bin Hemed katika ziara ya kuzuru wilaya ya Kondoa.
Ndio. Bin Jumaa. Ndio.
Sasa alipofika kule, mimi nikawa ndio msomaji wake. Kila tunapokwenda katika kila kijiji, hawezi kuongea mpaka nisome Qur'ani. Nikishasoma Qur'ani then ndio ataongea. Sasa katika kuangalia ule usomaji wangu na kile kipaji mwenyewe alivyoona, akaona huyu akibaki huku kuchunga ng'ombe huku itakuwa shida, hii kipaji bora tumchukue huyu tuwe naye makao makuu.
Makao makuu BAKWATA.
Kwa hiyo ndio sababu ya kufika BAKWATA makao makuu. Kwa hiyo kama amenichukua, nikawa nimekuja BAKWATA makao makuu na nikawa ni msomaji pamoja na muadhini mkuu.
Asante sana, mimi nikushukuru Ustadhi Shekhe Abdul Jabbar Maulid Msema.
Inshallah.
Haya mambo mazito hayo. Mtazamaji, sababu ya kufika hapa makao makuu ama kujikita ndani ya Dar es Salaam hii ni kwa sababu ya Sheikh Hemed bin Jumaa, mufti na shekhe mkuu wa kwanza, ndio aliyosema huyu asiendelee kulima huku, asiendelee kufuga huku, aje Dar es Salaam tukae naye aisome Qur'ani katika msikiti, lakini vile vile awe ndio muadhini. Basi mpaka leo yupo hapa. Wale ambao wanaidharau Qur'ani, angalia bwana mkubwa huyu, Qur'ani imemleta Dar es Salaam na anashughulika mpaka leo. Hivi una darasa lolote linalo watu wanapata vitu ambavyo wao nao?
Kipindi cha nyuma tulikuwa na darsa ambalo kila Alhamisi pitisha pitisha vijana. Ila kwa sasa kidogo huwa limesimama kufuatana baada ya kuungua majengo yetu haya.
Okay. Basi inshallah tunaamini
Na
baada ya muda itakaa sawa, kwa sababu tunaamini mambo mazuri na mufti huyu Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali haya mambo anayapenda, na ndio maana hufurahika pia hata anapoanza darasa zake wanapenda mtu asome, na wewe ni miongoni mwa wanaosoma.
inshallah, inshallah, inshallah. Naam, naam. Sana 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 sana, sawa sawa.
Basi shukran sana mtazamaji wa kipindi cha Jifunze Qur'ani katika siku hii ya leo. Katika The History leo tumekuwa naye hapa Ustadh Abdul Jabbar Maulid Msema. Sina shaka umepata mengi kuyajua kutoka kwake, na ukweli ni kwamba ni miongoni mwa wale mabingwa katika usomaji wa Qur'ani. Amekuonyesha ni jinsi gani alivyokuwa akishiriki mashindano mbalimbali enzi zile za marehemu Sheikh Yahya bin Hussein, na walillahi alhamdu, kipindi hicho ukipata ubingwa mbele ya Sheikh Yahya Hussein usifikiri wewe ni mtu mdogo, ni mtu mkubwa. Basi mpaka hapa, mpaka kufikia hapa, hatuna la zaidi ya kukwambia tu kwamba katika The History siku ya leo tulikuwa naye Ustadh Abdul Jabbar Maulid Msema. Sina shaka utaendelea kufuatilia vipindi hivi kwa sababu vinatujenga kwa ajili ya kujifunza Qur'ani tukufu. Hapa bana ni mambo ya Qur'ani tu, mengine kwenye vipindi vingine.